Kijana, ulianza kunyonga lini?
Pastor, sorry.
Kijana, usipeleke roho wa Mungu namna hii namna hii. Jibu neno. Mungu, Roho anauliza ulianza kunyonga mwaka gani? For how long have you been nyongaing?
I made you cry, I know, I swear it's not intentional. I close my eyes, even in the dark, I wish you would come back. Guess I can love you, if I could love you, I wouldn't have you messed up. Nigga can love you, if I could love you, I wouldn't have you messed up.
Ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, naona ni kama Trump ameanza kufungua vitu. Ameanza maongezi na Ayatollah. Sasa ndugu, venye tunaongea hivi, sasa mzigo yangu sasa ni mwezi mmoja imegwama huko in the Strait of Hormuz.
What are you saying?
Na maclient wananisumbua. Sasa nilikuwa nataka tufanye hivi. Kama nataka kuna client mmoja ananisumbua sana, nataka nimlipe ndio nijue vile deal nao wengine tukingoja wafungue the Strait of Hormuz.
Bruh.
So ndugu, unaweza kuwa unaweza nirushia hapa ka 2K hivi alafu tuta
God have mercy.
Hello? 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 Kwenda. Kina Wafula Chebukati walijifanya hivi wanajifanya, sasa wako wapi? Sasa si walienda Sayuni. Tukiongea hivi sasa wamekaa kuume kwa shetani huko.
I made you cry, I know, I swear it's not intentional. I close my eyes.
Na mpenzi wa Bwana, mpendwa wa Yesu, Mungu anasema kwamba njooni jinsi mlivyo. Njooni jinsi mlivyo. Kile ambacho kimekubeba mzigo ambao unafanya maisha yako unakuwa mgumu, njoo jinsi ulivyo. Unajua kuna watu wengi ambao tunateseka moyoni mwetu, lakini sababu ni kwamba ni nyashi. Unadhani kwamba maisha yako ni ngumu, lakini kwa sababu ulipenda nyashi sana, nyashi imekuweka sana katika maisha, that's why you are not moving. That's why vitu zako haziendi. Hallelujah. Njoo jinsi ulivyo. Mungu anasema njoo tu, kuja jilete. Sometimes tunakaa hivi, oh hallelujah. Unatafuta kazi huku, unatafuta kazi kule. Kumbe ni ile dhambi na siri ambazo umeweka moyoni mwako hujazitoa kwa muda mrefu. That is why. Hallelujah.
Amen.
Yes Lord. Yes Mwami. Sunday yes. Brother, Roho wa Mungu amenionyesha kwamba uko na mazito sana moyoni mwako na unafaa kuyatoboa. Roho Mungu ananiuliza nikuulize wewe, kijana, ulianza kunyonga lini?
Pastor, sorry. Na
Kijana, usipeleke roho wa Mungu namna hii namna hii. Jibu neno. Mungu, Roho anauliza ulianza kunyonga mwaka gani? For how long have you been nyongaing?
Nilianza nikiwa form 2, sahi for now ni 20 years.
Oh, hallelujah. Ndio maana sometimes unaangalia kwamba kila kitu ambacho unakiguza hakifai ama hakisongi. Ni kwa sababu umeweza kuchafua mikono yako. Hii mikono ambayo inafaa kuwa ikifanya mambo mazuri imekuwa ikinyonga, imenyonga. Sasa lakini Mungu anasema kwamba hii mikono ipo siku ambayo inafaa kumtumikia. Sema amen.
Amen.
Roho ananiambia kwamba nikuulize tena, mbona unapenda mafurumbanya? Ulianza kupenda mafurumbanya wakati upi? Roho ananiambia kwamba katika simu yako kuna picha umeweka. Ni picha ya nani? Mwanamke.
Ni Verasidinya.
Yes, Sunday, Sunday, yes. Unajua katika neno la Mungu linasema kwamba shetani atajileta kwa njia ya mafurumbanya in the name of BBL. Ndio maana kwa simu yako umeweka hizo picha. Umeweza kuzibadilisha, ndio kila asubuhi wewe unaamuka, unafungua simu yako, unachungulia mafurumbanya without you knowing kwamba unawa worship. Sema riswa.
Riswa.
Katika hiyo harakati, Sunday morning. Yes, yes. Yes, I hear you. I hear you, the Spirit of God. Roho ananiambia kwamba kuna siri mzito, kuna siri moja zito ambayo umeweka katika hii moyo mwako. No, unafaa uitoboe ndio Mungu aweze kufungua kila jambo. Unaweza ukaeleza Roho wa Mungu.
Oh. So Pastor, mimi kuna wakati fulani kuna mtu alikuja, alikuwa ni mwenda wazimu. Na alikuwa kidogo venye nilimwangalia alikuwa amejibebea backmanyu.
So kwa hiyo tamaa na nguvu za shetani ambayo tunakemea, nikajikuta nimemnyemelea, alafu tukashiriki katika, unaelewa, kitendo. Alafu sasa bahati mbaya akapata mtoto.
Hey.
Ni shetani.
Ndugu yangu, katika safari yangu yote ya wokovu sijaiona shetani akiwa amestuka jinsi amestuka siku ya leo. Ha. Lakini Mungu ananiambia kwamba yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa rehema zaidi.
Amen.
Na anaweza akakusafisha dhambi zako zote. Nataka urudie nyuma yangu maneno haya ya mambo maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu, mimi mtoto wako, nilikuwa nimepotoka.
Bwana Yesu, mimi mtoto wako, Nilikuwa nimepotoka.
Nimepotoka na mambo na mafurumbanya.
Mambo na mafurumbanya.
Nimepotoka na mambo ya kunyonga.
Kutoka na mambo ya kunyonga.
Mungu, ninaomba siku ya leo uweze kutakasa mikono yangu. Fanya mikono namna hii.
Mungu, naomba siku ya leo uweze kutakasa mikono yangu.
Mungu, ninaomba uweze kufunga macho ya mafurumbanya.
Mungu, naomba uweze kufunga macho ya mafurumbanya.
Na kuanzia leo niweze kukutumikia.
Kuanzia leo niweze kutumikia.
Sema amen.
Amen.
Na umeweza kupata wokovu in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Sasa ndugu yangu, katika hii kazi ambayo tunaifanya hivi, unaweza ukaweza kubariki kazi ya Mungu ndio tuweze kupeleka injili kwa watu wengine kama nyinyi ambao wanateseka na mambo kama haya ambao unateseka. So unaweza ukambariki Mungu na kakitu kama ambako uko nacho. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe.
Sawa.
Hallelujah.
Pastor, nimeshukuru.
Yes.
Nimeamua kubadilika, nitatumikia Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Amen. Inafaa hivyo ndugu yangu.
Ya sasa nimeshukuru Pastor.
Ngoja kidogo ndugu. Njoo kidogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaelekea wapi? Yaani ni za wapi in short?
Oh, nilikuwa natafuta kazi kidogo. Hata unaona hiyo nimekupatia ni fair, sasa inabidi niende mguu. But sasa kwa ajili ya neno, si unaelewa tu neno.
Oh.
Yeah, so naelekea kazi. Nimeshukuru kwa
Si ndio?
Yeah.
Lakini ndugu yangu, unajua hata kama Mungu anasaidia na Mungu ni mwenye rehema. Hata hizi vitu zote ndio tunajua Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa msamaha, Mungu anasamea. Lakini kuna mambo makosa ingine bwana. We don't deal with it in spiritual way, we deal with kidunia. Aro chief. Nitumie vijana wako, kuna kijana hapa hivi bwana.